TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na watu wa nyumbani kwake na masahaba na Waislamu wazuri waliotutangulia kabla yetu, na nyinyi wote mliohudhuria hapa kwa kuja kuhudhuria katika vikao vya kheri kupata faida katika siku hii ya leo. Sala na salamu za Allah ziwe juu lenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli Sheikh wetu Abdul Hamid, Allah muhifadhi, amezungumza maneno mengi sana mazito, mengi sana mazito, na kadhalika masheikh tofauti waliotangulia walizungumzia maudhui nyati tofauti. Nitapenda tu kuwasukumia mashekhe, labda nadhani kama mashekhe wangu huko baadhi yao watakuwa ni mashekhe ambao kitabu hichi sio kigeni kwao, Atharu al-ikhtilafi fi al-qawaid al-usuliyya fi ikhtilafi al-fuqaha. Hichi ni kitabu kizuri sana ambacho kina historia ya kutueleza taratibu za wakati kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakati masahaba walipokuwa wanachukua ilmu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walikuwa wanatofautiana, hawakuwa na upeo wa fahamu tofauti, hawakuwa na upeo wa fahamu sawa sawa. Wako wale ambao walikuwa wanazidi wenzio fahamu na walikuwa na adabu, wakiikhtilafiana baadhi ya masala wanakimbia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili awasaidie. Kwa hiyo hichi kitabu ni kizuri sana kwa mashekhe, kwa matulabu ilm, kama wanataka kupata faida nyingi kuhusiana na masala ya adabu za ikhtilafu yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kwenda haraka haraka, shekhe alizungumza maneno mazuri kuhusiana na masala ya ilmu kutofautiana, wale ambao wanamzidi huyu na huyu ambaye yuko hapa chini, adabu zake. Mimi sitokawia, nitazungumza maneno machache kama usia kwa nyinyi wafuasi wenye kusikia, kwa nyinyi wenye kufuata madarasa. Leo nyumbani pamekuwa matatizo ya alfarqu baina almujtahid walmuqallad. Haya ndio matatizo ambayo yanajaa hapa nyumbani yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe wengi wamekuwa ni mashekhe, naweza kuzungumzia kuwa ni mashekhe wa madili, baada ya kutoka iwe ni njia kwa yote, baada ya kuichukua ilmu, wakati tena wa kufanya bahthi au kufanya madarasa kwa ajili ya kuwaelimisha umma yamekuwa ni machache sana. Na kama mnamuona ndugu yangu Fadilatu Sheikh Abdul Hamid leo, kima ya ilmu ambayo anayo, kwa sababu alitumia vitu viwili. Alitumia mfumo wa zamani ambao ni wa kusoma vitabu, na akatumia mfumo wa kisasa ambao ni ulimwengu wa teknolojia. Katika ulimwengu wa teknolojia haungoji tena kuvibeba vitabu usiku na mchana, waweza kuonekana mashine yako zikawa fatawa milioni na milioni. Na ndugu yangu akawa ni mtu mwenye kutaama kuzamilia kila siku. Ningeomba insha Allah mashekhe wa mji huyu wa nchi hii wazidi insha Allah kufanya kumwiga ndugu yetu Sheikh Abdul Hamid hafidhahullah, ili wapate kuwafikishia kitu kiliokuwa sawasawa, waumini wapate kufaidika. Nitakwenda haraka haraka masala ya tofauti ya mtu mujtahid mwenye kujitahidi katika masala ya elimu na masala ya mtu ambaye sio mwenye kujitahidi au almuqallad. Wanazuoni wanatuambia fa idha ijtahada an-nasu fi fahmi ma aradahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falmusibu lahu ajran walmukhti'u lahu ajrun wahid. Hawa ni vigogo ambao walitokea hizi kaida. Ikiwa watu wawili watajitahidi, ikiwa baina ya watu watajitahidi katika masala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama Alitaka kwayo tuyafuatilie au alitufunza kwayo kila siku katika adabu. Almusib falmusibu lahu ajran, mwenye kujitahidi kisha akapatia kila siku na ujira mara pili. Walmukhtiu lahu ajrun wahid, na aliyejitahidi akakosea ana ujira umoja, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aidan hadha adlu Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa hawa wote waliojitahidi. Aliyojitahidi akapata ujira mara pili, na aliyejitahidi akakosea akapata ujira mara moja. Subhanallah, hapa nyumbani haya hayako. Huyu aliyojitahidi akakosea, ijtahada fa akhta, amejitahidi akakosea baadhi ya masala, bima annahu ijtahad, kwa maana kwa sababu yeye kujitahidi kwake, wa arada al-usul ila al-haq, yeye malengo yake katika hali ya kujitahidi na kukosea kwake, malengo yake ilikuwa ni kuwafikisha watu katika njia ya ukweli, njia ya haki. Fala naqulu lahu, sikia wanazuoni vigogo wanavyotuambia, ikiwa mimi na Sheikh Baba Idi au Sheikh Ismail au Sheikh Yahya Uthman au baba yangu Sheikh Al-Mustafa au Sheikh Fadilatu Sheikh Abdul Hamid, katika masala ya deba za adabu tunajitahidi katika baadhi ya masala, kisha Sheikh Abdul Hamid au Sheikh Baba Idi akawa ni mwenye kupatia, lakini mimi katika jitihada yangu nikawa ni mwenye kukosea. Tunafanya nini yani waja Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya adabu ya ilmu? Pana ujanja ujanja, wanasema kwa sababu wote malengo yao ni kuwafikisha watu katika haki, fala naqulu hadha au fala naqulu huwa mujrimun wa athimun wa fasiqun wa asimun. Yule aliyokosea katika wanazuoni wawili, tusiwi haraka haraka wa kutenga vidole, huyu hafai, mujrimun wa athimun wa fasiqun wa asim. Tusiwe wenye kutoa matusi haraka haraka na upambe upambe. Hizi ni kaida za ilmu. Ukitaka kuwa mwanazuoni mzuri wa ilmu au mfuasi mzuri wa ilmu, huwa ijtahada libulughu alhaq, amejitahidi ili apate kuwafikisheni katika haki, lakini maskini amekuwa mwenye kukosea. Usisubutu kuanza kumnyoshea kidole, hadha mubtada, hadha mujrim, hadha fasiqun. Hizi ndio adabu za ilmu. Usimtukani, usiharakii kutoa matusi ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa tufassiquhu wa kaifa tudalliluhu bal lahu ajrun wahid. Kwa nini wewe mfuasi unakimbilia kuanza kutoa matusi, huyu hafai, huyu shekhe hafai, huyu mwalimu hafai, huyu kadha hafai? Kwa nini unakimbilia kuyatoa hayo matusi? Huyu ana ujira umoja katika kukosea kwake. Wa idha asab falahu ajran, na ikiwa atapatia ana ujira mara pili, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa ndio note bien, andika vizuri, nukulu vizuri. Lakini wanazuoni vigogo qaida al-usuliya na wengineo vigogo wakasema, lakini ikiwa baadhi ya deba ya mashekhe watafanya, yule aliyojitahidi akapatia na yule aliyokosea akawa ni mwekosea, huyu amepatia anapata ujira mara pili, na yule aliyokosea anapata ujira mara moja. Ikiwa katika hii bab huyu upande tusiwatukane, ama ikiwa qala idha ijtahad, amejitahidi, ama idha lam yajtahid, ama ikiwa kama yule mtu mwenye kufanya deba sio mwenye kujitahidi. Na ndio maana baadhi ya mashekhe wazuri ningependa wapuuzie puuzie baadhi ya deba, wasiwapi watu ambao wa maajabu ajabu kufanya deba nao, kama huyu kijana ambaye anazagazagaa mitaani hivi amekwisha kusogelea nchi za magharibi, maarufu sana, sintoona haya kumtaja jina lake, Abdul Hashim, amekwisha kuwa na wafuasi wengi. Huyu kazi yake ni kupambana na mashekhe kuanza kufanya deba. Qaida al-usulia inasema nini? Ama ikiwa mtu kama huyu lam yajtahid, hakujitahidi, wa innama qallad, isipokuwa qallad au atba'a alhawa, huyu hakujitahidi. Yoyote shekhe ambaye Anaonekana kuwa hakujitahidi, bali anafata matakwa ya matamanio yake. Fa inna idhin yuqalu lahu hadha mujrimun wa hadha fasiqun wa hadha mubtada'. Yoyote ambaye ataonekana kuwa huyu sio mwenye kujitahidi, hana vigezo vya kujitahidi, bali yatba hawa, anafata matamanio yake, huyu hapa tunapewa permission kama Sheikh alivyosema, kumwita na kujiweka mbali naye na kumtenga naye haraka haraka. Mubtadi' wa athimun wa fasiqun, atakuja kuhirikisha umma. Kwa sababu gani, enyi waja wa Allah? Kwa sababu yuqalu lahu qala Allahu ta'ala wa qala ar-rasul wa qala al-ulama kadha wa kadha wa aqwalu as-sahaba, masadir tofauti za usuli ameletewa, lakini akawa ni mwenye kukaidika. Kauli yake ni kusema qala abi kadha wa qala jaddati kadha wa qala sheikh kadha wa qala fulan kadha wa kadha, hadha mubtada wa hadha mujrim, fala naqulu lahu ajr. Hatuwezi kusema kuwa huyu ana ujira hata umoja, huyu hana ujira hata umoja, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu yatba alhawa, anafata matamanio yake. Kwa hiyo nyumbani muqallad, masuala ya mujtahid na muqallad ni mengi sana. Wako ambao ni wachache wanaojitahidi. Mashekhe wanaojitahidi ni wale ambao wanazamiria kufanya research zao katika vitabu, katika bahthi usiku na mchana, hawatosheki. Uroho wa ilmu unazidi kuendelea usiku na mchana. Ama wale mashekhe wa ujanja ujanja hawana dalili, inakuwa ni maneno makali makali, jazba nyingi nyingi, matusi haraka haraka. Jiwekeni, jitahidini sana kwenda mnawanasihi, kwa sababu dini yetu inakwenda kwa dalili wala haikwendi kwa porojo porojo, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama yuqalu lahu hadha dal, hadha munharif. Huyu hapa tutakuwa na ruksa ya kumwita majina makali makali baada ya kumnasihi, akawa ni mwenye kukaidika, haleti dalili, hoja za ajabu ajabu. Ndio haya matatizo ambayo yanatukumba usiku na mchana. Bahthi zimekuwa ndogo, mashekhe wengi hapa nyumbani ukiwatazama wengi, association zimekuwa nyingi kuliko dawa. Association zimekuwa nyingi kuliko dawa. Siwaingilii kazi zao wala sikusudii kuwatukana, ni wachache sana wadogo ambao wanahudhuria katika madarasa kufanya vikao vya kheri vya kuwakusanya nyinyi ili mpate kufaidika na kuelimika. Mtakutana muasasa kadha, muasasa huyu wanagawa maharage, sukari kadha wa kadha, ndio imekuwa tija, imekuwa ni business. Lakini wachache ambao wako katika maidani ya dawa ni wachache sana. Kwa hiyo fuateni wale ambao hudhurieni madarasa usiku na mchana, mwasikilize mashekh wazuri ili mpate kupata faida. Ama katika mshtama wetu tutapata msukosuko ikiwa kama hatutailmika. Na katika hali ya kutafuta ilmu, hudhurieni madarasa enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, na muwe na adabu atawadhu. Alilmu tariqu tawadhu, elimu ni njia ya itakufanya wewe ujiweke chini. Ilmu ni njia ya tawadhu, ya kuicisha bugufi. Na ilmu nyingine enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi kuwa mwanazuoni wa kupata ilmu kama utakuwa umekosa kitu kinaitwa tawadhu na adabu ya wazee waliokutangulia insha Allah. Na hapa ndio mwisho wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema na atupe ilmu yenye manufaa. Na tunaomba viongozi wa msikiti huyu, hata kama Sheikh Abdul Hamid hata kuwepo, wajitahidi kufanya nadwa kama hizi japo kuwa hata mara moja kwa mwaka, ili vijana wapate faida insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.